Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili.
Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ametoa hakikisho kuwa baada ya kila mtu kuokolewa kwa jengo hilo, uchunguzi wa kina utaanza kubaini chanzo cha jengo hilo kudondoka. Wakati huo huo, maafisa wa ujasusi wanaendelea kufuatilia mmiliki wa jengo hilo ili kusaidia katika uchunguzi wa mkasa ulioua watu kadhaa. Majaliwa aliongea hayo akiwa katika uwanja wa Mnazi Mmoja ambapo waliofikwa na msiba walikusanyika kuwapa mkono wa buriani wapendwa wao waliofariki na kuchukua miili yao kwa maziko. Vilevile, kati ya wale waliookolewa kwenye kifusi cha jengo hilo wakiwa hai, watano wanaendelea kupokea matibabu ya dharura katika hospitali zilizoko karibu na eneo la mkasa. Baada ya jengo hilo kuporomoka saa 3 asubuhi majira ya Afrika Mashariki Jumamosi asubuhi, waokoaji waliofika kwa mkasa huo walianza shughuli za uokoaji kwa kutumia nyundo, wengine wakitumia mikono kuondoa mawe yaliyofunika wenzao. Tingatinga na mashine za uokoaji zililetwa baadaye ili kusaidia kuokoa hali hiyo. Jengo hilo liliporomoka kabla ya shughuli za biashara kunoga zinazovutia wateja wengi huko jijini Dar es Salaam. Haya kijiri, timu ya watu 19 imebuniwa ili kukagua utaalamu wa majengo katika jiji la Dar es Salaam. Kikosi hicho kitachunguza na kuwasilisha ripoti kuhusu vibali vinavyotolewa kabla ya ujenzi na iwapo majengo yamekidhi viwango hitajika na kupendekeza mikakati salama ili kuepuka ajali kama hizo siku za usoni. Hii hapa ni baadhi ya hotuba zilizotolewa na viongozi mbalimbali hapa nchini Tanzania kuhusiana na kuiaga miili hiyo na msiba huo ambao umetokea. Kwanza tumsikilize Sheikh mkuu wa jiji la Dar es Salaam akitoa nasaha zake kabla ya kumsikiliza Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa.
Ya Rabbal Alamin, tunakuomba kwa huruma zako na huruma zako na rehma na maghfira yako, wafikishie thawabu ya kisomo hiki ndugu zetu waja wako ambao ndio watarejea katika ufalme wako. Kayajalie makaburi yao kuwa ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi, na kamwe yasiende kuwa makaburi yao mashimo katika mashimo ya moto na adhabu yako. Ya Rabbal Alamin, kawakabidhi vitabu vyao kwa mikono ya kulia kwa namna ambayo wewe inakuridhisha, lakini pia inarudisha kheri kwao. Na sisi ambao tumekusanyika hapa tukiwa tunakulilia na kukuomba Mwenyezi Mungu uendelee kutupa subira, lakini uendelee kutupa umoja, mshikamano na upendo, sisi pamoja na viongozi wa serikali wanaotuongoza. Na tulifanya tukio hili kwetu sisi Mwenyezi Mungu iwe ni mawaidha, lakini ni somo pia ni semina katika kuendelea maisha yetu yote. Ya Rabbi, tunakuomba haya kwa baraka ya mitume yako na baraka ya vitabu vyako na baraka ya watu wema. Sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Alhamdulillah.
Ndugu wa Tanzania wenzangu, kutokana na athari hizi na kwa kuzingatia maelekezo ya mkuu wa nchi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, serikali imeendelea kutekeleza maagizo hayo, lakini pia kuchukua hatua mbalimbali za kunusuru maisha ya wenzetu ambao bado zoezi la uokoaji linaendelea. Kazi ya uokoaji inayofanywa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama hapa nchini vikiongozwa na Kamishna Jenerali wa Uokoaji na Zimamoto, kazi hiyo inaendelea. Na tunaposema inaendelea, nilipokuwa hapo asubuhi hii ya leo kuona namna kazi inavyoendelea, nimetoa maelekezo kazi hiyo isisimame usiku na mchana mpaka tuhakikishe mtu wa mwisho anaokolewa. Ndugu wa Tanzania wenzangu, serikali yenu na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea kugharimia matibabu hayo ya majeruhi wote kwenye hospitali zote. Hakuna ambaye anatozwa kwenye hospitali hizo. Lakini mbili, kwa wenzetu waliotangulia mbele za haki, serikali imetoa majeneza, sanda, lakini pia pamoja na gharama za mazishi.
Kwa maana ya usafiri ambao unaweza kuwatoa hapa kupeleka mwili nyumbani ili waweze kuufikisha kwenye nyumba yake ya mwisho kwa marehemu wote. Lakini nne, viongozi wa serikali wa maeneo yote ambayo miili hii itafika washiriki kamilifu kwenye mazishi ya Watanzania hao wenzetu. Kama kuna mwili unaenda mkoani na unaenda wilayani, basi viongozi wa wilaya washiriki kamilifu kwenye mazishi ya Watanzania wenzetu hao kwenye maeneo mlipo. Ndugu wa Tanzania, sambamba na hatua hizo, serikali inakamilisha taratibu za kufanyika kwa uchunguzi maalum wa chanzo cha ajali ya ghorofa lile, na kwenye eneo hili nimeagiza jeshi la polisi kumtafuta mwenye jengo popote alipo ili aendelee kulisaidia jeshi la polisi kujua kwa nini jengo limeanguka. Watakuwa na maswali ya msingi na yeye atashiriki kujibu swali moja mpaka jingine. Tume hii itasaidia kujua na kuishauri serikali nini ifanye sasa baada ya kufanya uchunguzi, kwa sababu mahitaji ya soko la Kariakoo bado yapo pale pale. Soko la Kariakoo ni soko la kimataifa kwa sasa, linategemewa na nchi zote zinazotuzunguka hapa jirani. Kwa hiyo tunayo sababu ya kuimarisha, lakini pia kutambua ubora wa majengo tulionayo ili wajasiriamali waendelee kufanya biashara zao kwenye majengo hayo kwa miongozo mipya itakayotolewa na serikali baada ya tume hii kuchunguza na kutoa ushauri kwa serikali. Ili ziweze kutekeleza wajibu huo. Ndugu wananchi, naomba nitumie nafasi hii baada ya kutoa salamu za pole kwa familia zilizopoteza wapendwa wetu na wote walioathirika na ajali hii.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.